E bana, hii ni PMTV2. Mimi naitwa Nicky Tozi. Big shout out kwenu wote ambao tayari mmekwisha kusubscribe YouTube channel yetu ya PMTV2, mmetisha sana. Lakini pia kama bado hauja subscribe, subscribe sasa ili wa kwanza kupata stori zote ambazo tutakuwa tusogezea karibu. As you know, niko hapa kwa ajili ya kukuletea zile story ambazo zina make headline kwenye mitandao ya kijamii. Nadhani wengi mmeshakutana na zile videos ambazo zinamuonyesha au ambayo inamuonyesha Hamisa Mobetto akiwa na Aziz Ki, na kama ambavyo unafahamu pia tunaenda kushuhudia siku kubwa ambayo imeandaliwa ama imepangwa kwa ajili yao tarehe 15. Ratiba imeshawekwa kwa tarehe 15 itakuwa ni siku ya mahari, lakini pia ndoa itafungwa tarehe 16 ya mwezi huu wa pili, lakini pia tarehe 19 ndio sherehe yenyewe ambayo itafanyika. Na hii kidesign kama imewashtua watu wengi sana. Kuna baadhi ya watu wanasema kuwa mbona kama mapema sana, lakini pia wengine nimeona wakizungumza kwenye mitandao ya kijamii wakisema kuwa Hamisa Mobetto amefuata pesa tu kwa Aziz Ki. Unajua bana, watu wa mitandaoni waga waishiwi ya kusema, unaelewa eh? Lakini pia kila mtu anasema la kwake. Sijajua wewe una lipi la kusema kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea, labda ungedondosha comment yako hapo chini na utuambie. Lakini pia nimeona mapokeo ya watu wengi, wengine wamefurahishwa na hiki ambacho kinaenda kutokea kwa Hamisa Mobetto. Kama ambavyo nafahamu, Hamisa Mobetto hajawahi kuingia kwenye ndoa, hajawahi kufunga ndoa, japo ana watoto na nini, lakini hajawahi kufunga ile ndoa. So hii inaenda kuwa ndoa yake ya kwanza na Aziz Ki. Lakini pia kuna wambea wameitazama hii video vizuri, wanasema mbona kama Aziz Ki anamuogopa Hamisa Mobetto, kama anamhofia fulani hivi. Hebu itazame vizuri, unaonaje? Okay, lakini pia yote kwa yote mimi nimependa namna ambavyo hili swala linaenda kwa sababu unafahamu duniani tuna sherehe tatu ambazo tunazisherehekea. Ya kwanza ikiwa ni kuzaliwa, ya pili kufunga ndoa, kuoa ama kuolewa, lakini pia ya tatu ni ukishafariki lazima nayo tuisherehekee, au sio? So kwa Hamisa Mobetto na Aziz Ki wanaenda kutimiza hii ya pili. So tuwape shout out nyingi sana kwao. Mimi ningependa nisikie maoni yako wewe ambao unatazama sasa hivi hapo, unadhani nini ambacho kinakuvutia wewe? Kwanza ni kwanza nianze kukuuliza hivyo, unadhani nini kinakuvutia kwenye mahusiano ya wawili hawa? Lakini pia comment yako ni ipi kwa wale ambao wanasema Hamisa Mobetto amefuata pesa kwa Aziz Ki? Na kiukweli watu wanasema Aziz Ki pale Yanga ndio msanii ambaye analipwa pesa nyingi, so maybe inawezekana kuwa Hamisa Mobetto amefuata pesa kwa Aziz Ki. Unajua bana, wambea ama hata mwenyewe anakaa ni mbea, lakini kwenye hili I don't know. So mimi nikupe shout out nyingi sana wewe ambaye unaendelea kutufuatilia, lakini pia na kuahidi tu kuwa tutakuletea stori zote ambazo zitakuwa zinaendelea kwenye tukio la Hamisa Mobetto. Juzi hapa tumeshuhudia msanii wa muziki wa Bongo Flava Juma Jux akifunga ndoa na mpenzi wake Priscilla kutoka nchini Nigeria, lakini pia mwaka huu kabla hujapinduka au mwezi huu kabla hujapinduka, Hamisa Mobetto na Aziz Ki nao wanaenda kufunga ndoa. So kwenye kiwanda cha muziki wa Bongo Flava, kwenye kiwanda cha tasnia ya entertainment hapa Tanzania, tunaona wasanii jinsi ambavyo wanakimbizana kwenye kufunga ndoa, lakini pia wambea wanasema Diamond Platnumz pamoja na Zuchu hivi karibuni nao wanatarajia kufunga ndoa. So tuendelee kufuatilia, endelea kubaki nasi PMTV2 kwa sababu tuko hapa kwa ajili ya kukuletea kila kitu ambacho kitakuwa kinaendelea kwenye mitandao ya kijamii. Mimi naitwa Nicky Tozi, mpaka baadaye, bye bye.